Nashukuru kwanza Manasiki ilikuwa na vijana wazuri, mmojawapo huyu hapa Yasin. Huyu ni kijana ambaye amenitangulia kwa kila namna. Niliwahi kununua hata kibaskeli. Huyu akina Yasini hao walinunua kibaskeli kwa sababu nikifikia mahali nikilemewa waweze kuni.
Wakati ukiwa katika ibada gani wakati huo?
Wakati huo tunatoka Maka tunataka kwenda Mina. Basi nikatola dola 100 nikanunua kile kibaskeli kwa sababu kinisaidia kule kutoka Arafa hata kutoka Muzdalifa kuja Mina.
Kwa sababu umbali wa ile kilomita 5 zile kuja Mina kama kilomita 5 mpaka 6 hivi.
Kuna ule kale kamlima
Kwa hiyo unahofia kwa afya uliokuwa nayo.
sasa nikaona nitashindwa.
Okay.
Sasa wakaja na kile kibaskeli pao kule. Kwa bahati nzuri mdogo mdogo Mungu akanipa afya, sikuweza kushindwa, nikaendelea. Bahati mbaya nitasema kama hivyo, akapatikana mama mwingine ambaye mwenye uhitaji wa ile baskeli, kwa maana yeye ndio alishindwa kabisa.
Okay. Kwa hiyo hakununua baiskeli maana halikuwa afya yake iko vizuri inaonekana. Lakini katikati afya ikabadilika.
Ikabadilika na mimi nami ikabadilika. Mimi ile ikawa mbaya, akainunua akanirejeshea fedha zangu kwenye ile baskeli.
Okay, wewe ikawa nzuri, yeye kwake ikabadilika. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu
Basi ikawa ile fedha imetumika tena kwa matumizi mengine.